Hebu chukua muda wako kidogo tu kufikiria ni dunia gani tutakayokuwa tukiishi miaka 10 ijayo. Ni dunia ya majanga ya vimbunga, mafuriko, hewa chafu, kujaa kwa kina cha bahari. Ni sayari gani tutaiacha kwa kizazi kijacho? Katika wakati ambapo viongozi wa dunia wanajiandaa kwa mkutano wa kilele kuhusu mabadiliko ya tabia nchi wiki ijayo huko New York, mamilioni ya vijana kuanzia Australia hadi Iceland, Sweden hadi Nairobi na Mombasa huko Kenya hii leo wameungana pamoja kusema hapana, ni lazima kuchukuliwe hatua kudhibiti mabadiliko haya. Nchini Ujerumani, maandamano kama hayo yanafanyika katika miji tofauti. Baraza la mawaziri nalo lilijadiliana usiku kucha kuhusu mipango ya kuinusuru sayari dunia. Wafanyakazi wa DW, shirika la Posta DHL na wakazi mbalimbali na hata watoto hawakubaki nyuma.
Na wakati umefika kwa ulimwengu kuzindukana na usingizi mzito ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu, ili hapa duniani vizazi vinavyokuja viweze kuja kupata ulimwengu bado upo na maisha yaweze kusonga vizuri.
Na iwapo hakutachukuliwa hatua ambazo huenda labda zikazuia mabadiliko ya tabia nchi siku zijazo, basi huenda ulimwengu huu ukashuhudia madhara makubwa sana siku za usoni. Na ndio maana hii leo tukaamua tuungane na wenzetu hapa kuhakikisha kwamba tunapaza sauti ili viongozi duniani waweze kulishughulikia hili swala la mabadiliko ya tabia nchi kwa uzito unaostahili.
Binti wa miaka 16, raia wa Sweden Greta Thunberg ndio kitovu cha maandamano haya ambayo leo yanafanyika kwenye takriban nchi 150. Lengo ni kuwashinikiza viongozi wa dunia kuzungumza lugha moja kuhusu mabadiliko ya tabia nchi yanayochangiwa hasa na utoaji wa hewa chafu za viwandani na hata magari. Ni mabadiliko gani ya hali ya hewa unayoyashuhudia hapo unapoishi?